Kwa vijana na wamama na katika jamii yetu ya Chaani.
Wanaharakati wa haki na usawa, viongozi wa kidini, wakazi pamoja na chifu wa Chaani kaunti ndogo ya Changamwe jijini Mombasa wamejitokeza kuzungumzia swala la usalama katika eneo hilo.
Zungumzia tu hali ya usalama katika eneo letu katika muktadha wa vijana, na tumekuja kugundua kweli limekuwa ni swala tata.
Aidha, Nato amedai kuna ongezeko la visa vya uhalifu mtaani humo, hivyo ipo haja ya serikali kujitokeza ili kuwasaidia wazazi wasio na uwezo wa kuwalea watoto wao ili kuwaepusha na utumizi wa mihadarati na visa vya utovu wa nidhamu.
Kile kitu ambacho naelewa ni kwamba lazima kuwe na ile collective effort, kila mtu acheze pati yake. Mzazi akilemewa mahali au anaweza kusaidiwa, kwa sababu pia kuna swala la addiction ya mihadarati. Addiction iko beyond mzazi, addiction sasa iko beyond hata watu kama sisi wa civil society. Masomo ya appeal ama my call to the government ni kwamba wao pia wajivalie njuga ili jambo, kwamba huu umaskini ambao watu wetu wako nao hivi ndio umeweka mazingira, ndio the root cause ya huu utomvu wa usalama. So wakati wanajaribu kuleta zile programs ambazo zitapunguza viwango vya umaskini, lakini pia wafikirie wale ambao washaathirika tayari pia wanaweza kusaidiwa vipi kutoka na hizo institutions zao ambazo zina charge prices ambazo zinaonekana kidogo ziko exorbitant.
Luya Abdalla, mwakilishi wa Haki Afrika, amewarai vijana kujitokeza kwa wingi pindi wanaposikia mikutano ya aina hii, kwani mara nyingi huwepo nafasi za ajira pamoja na mafunzo mbalimbali.
Mimi kama youth, I would like to urge my fellow youth, tukisikia mitingi kama hizi tuje, kwa sababu si zote zina pesa, lakini kuna zingine ni more zina opportunity, ambao hizo opportunity ndo vitu ambazo we are looking forward to.
Itabidi tukienda tukiongea na vijana wenzetu katika jamii na wazazi wengine pia, tukiwaelezea kuhusu ni vipi tunaweza kutackle hizi shida katika jamii zetu na kuongea na vijana wetu vile tutakavyofanya. Juu vijana wamekuwa na shida kubwa, ukimwambia kijana aje kwa mkutano wowote atakuuliza, je, kuna kukatiwa?
Kwa hivyo tukisikia tumeitwa mahali tujitokeze, hata kama hakuna pesa, hakuna nini, lile neno moja na neno la pili tutakalopata hapo litakuwa funzo zaidi kuliko zile pesa ambazo tutapata tutatumia leo na kesho. Lakini opportunities ziko nyingi. Kama kwa machifu, naomba tuwe tukienda regularly. Kuna mara utasikia leo kuna vijana wanasajiliwa, kesho wanawake, wajane. So pale kwa chifu ni ofisi imewekwa yetu sisi, tuende kila siku, kila wiki tupitie, tuulize chifu, kuna kitu kigeni kimetoka kwetu? Chifu atakwambia kiko ama hakuna. Lakini tukingoja tuletewe mitaani, hiyo itakuwa shida zaidi na ngumu.
Jambo hili latakana sana sisi tulivalie njuga lao tuna mikutano ya baraza ya machifu tuweze kufika.
Viongozi wa kidini wameyashukuru mashirika hayo ya haki kutokana na mafunzo ya salama ya kila mwezi, wakidai yameimarisha nidhamu kwa baadhi ya vijana na kuwarai wajitokeze katika ibada za kusali bila kukosa.
Nashukuru Mungu kupitia kwa Haki na Usawa kumekuwa na mabadiliko mazuri kwa ajili ya vijana wetu katika mitaa yetu, japo tu si wote. Na ningelipenda pia kuhimiza wazazi wa Migadini na eneo zozote zile, ni vyema wale ambao ni Waislamu msikose msikitini, na wale ambao ni Wakristo msikose kanisani. Madarasa yanasaidia, kanisa linasaidia, tupatikane katika nyumba za ibada.
Tukiweka pale Injili yetu, tukiweka pale Qur'ani yetu, bila shaka watasikia na watajaa zaidi msikitini. Naomba kama viongozi wenzangu wa kidini misikitini, makanisani, tuweze kuhudhuria katika hiyo vikao ambavyo vinaitwa na machifu, ili tuweze kutoa mahubiri yetu hapo, pia wajue kwa kusaidiana kupata usalama ni lazima sisi viongozi wa kidini na viongozi wa kiserikali kufanyia kazi pamoja.
Kiripotia runinga ya Al Shifaa jijini Mombasa, mimi ni Titus Toya.